Kuirudia na kuirudia na kuirudia. Hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdog, tutakwenda tukiwaheshimu. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira nafahamu mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea huyo. Wana kikosi kizuri, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae, tutawapress. Wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na uzuri wake tuna wachezaji wengi wenye spidi na vijana. Tukikupress dakika 10, 15, ukikataa hapa baadaye utakubali pale, utakubali pale. Kwa hiyo tutapress. Kwa hiyo kocha wao awe na mbinu za kuzuia pressing ya Yanga Jumamosi. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Hachana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba, maana sisi tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia, nikaona akasema, nimeingia pale nasoma zile comment, katika comment 500, 470 zinamfyatua tu wananchi hao. Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza, twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha, wanaujua uwezo wenu, wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani. Basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheri, Dickson, Mwamnyeto, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi ujue nikajikuta michozi inanimwagika hapo mwalu mwalu, Faransa kaloa kaloa, bora nisikimalizie, lakini nawaambia kana points 3 Jumamosi inshallah. Kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points 3.
Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja. Akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions. Wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu aalam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira nafahamu mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fala, ujue anakuzengea huyo. Wana kikosi kizuri, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae, tutawapress. Wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na uzuri wake tuna wachezaji wengi wenye spidi na vijana. Tukikupress dakika 10, 15, ukikataa hapa baadaye utakubali pale, utakubali pale. Kwa hiyo tutapress. Kwa hiyo kocha wao awe na mbinu za kuzuia pressing ya Yanga Jumamosi. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Hachana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba, maana sasa tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia, nikaona akasema, nimeingia pale nasoma zile comment, katika comment 500 470 zinamfyatua tu wananchi hao. Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza, twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha, wanaujua uwezo wenu, wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani. Basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheri, Dickson, Mwamnyeto, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi ujue nikajikuta michozi inanimwagika hapo mwalu mwalu, Faransa kaloa kaloa, bora nisikimalizie, lakini nawaambia kana points 3 Jumamosi inshallah.